Ni bora kutumia hekima na busara kuliko kutumia hisia, maana hivyo ndio utu, na vilivyo vizuri siku zote huwa vilingani. Karibu mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV popote ambapo unatufuata, mimi nakusalimu kwa pendo la Mungu wetu aliye juu. Popote ulipo tunakuthamini, tunakupenda sana, ambaye unakuwa mwaminifu kwa matangazo yetu. Na siku ya leo tunakukaribisha rasmi katika kipindi hichi cha asili na tamaduni, na niko na mwaliko wangu wa siku ambaye atakwenda kujitambulisha. Ndugu, jambo.
Jambo.
Asante sana. Watazamaji wangependa wakufahamu unaitwa nani, na mambo mengine kuhusu kazi zetu ambazo tunakwenda kuzifanya.
Ya labda ni mara ya kwanza kunifuatilia. Mimi ni John Kamlete, mtangazaji na director wa TKTV Baraka.
Ndio. Asante sana. Leo tutakuwa na mada fupi na ni swali ambalo tutakwenda kujiuliza na majibu yake mwaliko wangu wa siku atakwenda kufafanua zaidi. Kwa nini wahusika wa Kibembe wanaolewa share? Ndio swali yenye tutakuwa nayo siku ya leo, na hiyo tutaiangazia kwa upana zaidi katika bara la Amerika, Wabembe ambao wanapatikana huko Amerika, ambao wanapatikana Ulaya na Australia. Na kwa kifupi tutakwenda kumalizia huko kwetu. Kwa nini wahusika wa Kibembe wanaolewa shere sana kuliko wafie wengine wote wale? Tukienda Warundi, tukienda Wavira, Wafulero ni tofauti kabisa na wa Kibembe. Je, hapa Juma je naanza kujiuliza maswali mengi sana. Je, hawa ndo wanakuwa ni wazuri ama tuseme namna gani? Asante sana. Kwa nyuma kamera ni Pepe huyu Lonja anasukuma gwaride. Mimi niite tena Juma J Juma Masuku ambaye tutakwenda kusukuma gwaride hili. Mpendwa mtazamaji, usikose kusubscribe, kulike, kucomment kazi zetu. Zaidi sana utuachie comment yako kwa hili ambalo tutakwenda kuliongea siku ya leo. Pia usisahaulike kushare. Mada ni fupi tu mpendwa mtazamaji, kwamba kwa nini wafie wa Kibembe wanaolewa shere huko Marekani. John Kamulete mwenzangu ambaye tuko naye siku ya leo, wadada wanafika mpaka dolari ile wanasema 100, sio 100, 10,000, 25,000, 30,000, dola 50,000.
25,000, 30,000.
Asante sana kwa Kikongo huko ni hatari sana.
Ndiyo.
Kwa nini inakuwa shere sana, ama tuseme kwamba Marekani na huko Ulaya ndio pesa zinapatikana sana kwa ukubwa mpaka hayo mambo yanakuwa namna hivyo? Na hili imeshakuwa tayari tatizo, kwa sababu kwetu likikuja tatizo tayari tunaanza kulifanyia kazi kama hivi, limeshakuwa tatizo, kwa sababu kizuri siku zote huwa kinaongelewa, lakini sio kwa upana zaidi. Kizuri huwa kinatapwa, anasema hiki kizuri kimependeza, kimeshine, yani kimewaka, kiko vizuri, kinameremeta, lakini kama ni kibaya lazima kipate uchambuzi wa kina na kiweze kupata suluhisho nzuri zaidi sana. Kwa nini hii inatokea sana huko katika bara tofauti na Afrika?
Ya, ni kitu kwanza cha kushangaza sana sana. Kitu kile kiko kinanishangaza kuhusiana na hili swala, wandugu zetu waliokwenda Ulaya ni generation ya mbele yetu, si ndo walimu wetu wa hii generation sisi tuko tunapanda hapa tu mnaona sisi banakimbia vita, banaenda makambi hapa, kisha kama miaka 5 miaka 10 banaenda Ulaya.
Ndio.
Ile asili yote ya Kibembe banaifanya sa vile abakuijuaka, banaivuta na banaenda kuvala kingine kitu kia mupya. Haiko tena kuoesha, inakuwa uchuruzi.
Tuanzie hapo hapo katika asili ya Kibembe, mtu akisema kwamba anaolewa inafanyika namna gani na mali inakuwa aje? Inakuwa ni ngapi? Yani tuseme kwanza kiundani kuhusiana na asili ya Kibembe.
Kuhusiana na asili ya Kibembe, kuoa au kuoesha mtoto, Mbembe hakujua kukatia pesa.
Ndio.
Mbembe alikuwa anaoa kwa mbuzi, ufugo yani. Ni mambuzi mnaelewana, hiki hiki hiki, yote wanavichanga mbuzi. Nasema mtoto wangu ataolewa. Kwanza zilikuwa zinafikia mbuzi 7, mbuzi 7, ikienda sana zinafika mbuzi 10, lakini inategemeana na familia. Lakini kabisa kiasili ilikuwa hivyo, sababu hata batate balikuwa biko wanaolewa Mbuzi kama tano, kama mbuzi saba, utasikia balitia na juu kwetu sisi Ubembe tuna pia na dhahabu.
Mm. Mm.
Utasikia mtu balimuoa mbuzi saba, balimtilia na kilo ya oro, balimtilia huko tu mabipimo ya huko bikwasa tano.
Mm. Mm. Mm.
Balimtilia mbuzi tano na vikwasa tano binaenda hapo.
Mm.
Lakini sasa cha kushangaza, hawa wazee hawa ndio walienda haribisha jeunesse yenye walienda nayo.
Mm.
Banafika Ulaya, iko anatumika kazi, sijui anapokea pesa ngapi kwa mwezi.
Mm.
Kwanza wanafika Ulaya, sijui kama ni asili balikopie juu inayo unajua mvua ikinyesha
Mm.
inachaka mai yenye inashukaka. Unajua mkibembe mfereji, unajua ile mifereji inajikreaka.
Mfereji.
Unajua mkibembe ile wanaitaka nini? Hakuna kibembe yenye wanaitaka ile mokyo, na ingine ni moya.
Mtelesha. Mm.
Yaani kuko kitu kinaweza letewa na mtoni huko na maji inatoka kwenye ilikuwaka inaletewa mpaka sehemu.
Mama. Mm. Ndio.
Sasa sijui kama ni hawa watu wenye walikuyaka hivyo ni Barundi mfano tuseme, juu ni bakukopia, sijui kama ni kabila gani, sijui kama ni Banyarwanda, sijui kama ni Batanzania, sijui kama ni Bakenya ndio walikopia hiyo tabia, kama ni Somalia, kama ni wapi banakopia hiyo tabia benye balikiaka tu banapita nao bakaacha banakopia. Juu niko na imagine fille wa Kibembe anaolewa $25,000. Tena uangalie ni fille gani?
50,000. Mm.
Ni fille gani mwenye anaolewa zile franga? Kwanza hajui kupika. Huo ubula kwenye viko wanaenda, wengine viko wanaenda kopia kizungu moya ya ovyo.
Mm.
Unaolewa na bwana yako, sio kwetu mapenzi ya mzuri ni bwana alienda kukazi, hata na unatumika, unaenda kukazi unarudia, unatairishia bwana kisosi.
Mm. Mm.
Ile yenye wanataka kula na bwana. Au wape yuko leo hizo franga, abajua hiyo kula na bwana kwanza habaijui.
Ngoja kwanza tusiende mbali. Na maana hapo mambo yameanza kuchemka, mpendwa mtazamaji. Sasa kwa nini iwe tu Wabembe waende wabadilishe mambo? Ulaya hakuna Wafulero, hakuna Wamushi, hakuna kabila nyingine, hakuna Warundi. Warundi pia wako katika makambi na Warundi pia wanaenda huko Ulaya.
Si ajabu.
Kwa nini Wabembe tu wasikilike kwamba wamebadilisha mila? Na kiweza hata Burundi hapo ukienda na dala 300, dala 200, dala 100 unakuwa na mwanamke.
Kwanza Burundi wanatushinda. Burundi ndio wamekopie. Parce que Burundi, Murundi ajui kukatia mali kwa kuoesha mtoto.
Ndio?
Mwenye anakata mali ni mwanamke yeye mwenyewe.
Ndio anakataga mali.
Anakataga mali. Mie ukipenda kunitosha kwetu ni milioni 2.5 ya Marundi.
Mm.
Hizo pesa ni yeye ndo anapatia wazazi wake saa vile kado.
Mm.
Msione mimi nilitoka hapa kunyumba nilienda bila ruhusa naolewa.
Mm.
Ewa na wanao kinyalileta ndo hiki.
Sasa kwa nini Wabembe imekuwa tofauti? $25,000, 50,000. Yaani katika kuoa ya Kibembe unatoa $25,000. Inaendelea na mengine. Oh, hii kama hii ndio nguo ya baba kama nini. Yaani unakuja kuweka weka vinafika mpaka 45.
Hapo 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 sasa ndo hatari. Hiyo 45, hiyo 25 plutôt tulikuwa tuko tunasema 25 20,000 dollars tulikuwa tunasema.
Ah.
Ndo hii tunaitaka mkibembe tambe ya wema. Ita ile tambe ya wema tunapenda kusema ndo ile mfuko ule waliokatia pesa utaoa hivi.
Mm. Ndio.
Ndo ile 25,000.
Mm.
Sasa unakia jikutana banakwambia se ngioka.
Mm.
Juu si kuoesha mkibembe ni fête.
Ndio.
Sasa watu walikutana ifo bakunwe na bakule.
Na bakuli.
Sasa unakia sikia tu kwanza maji ya kunywa wanajikatia, nakwambia kama ile njoka bechu tatokosola bibyo, sisi hatukunywagi hivyo, sisi mpaka hapa dala 500.
Mm. Mm.
Na sisi kwetu si kiasili ilikuwa ndiyo kreti ya soda,
Kreti ya soda na video ya mbila.
na si hatujui kwanza kreti.
Mm.
Watu wakitaka kunywa hiyo maji ilikuwa tu hiyo wanabatilia hapo lumaimai hapo, wale wazee wa zamani ni ile lumaimai kama ni bido, banakunwa banaenda.
Ndio.
Sasa ikaonekana watu kisha kuokoka sana, wakasema hapana, sisi hatutatupatia tu ile njoka ya mbila, mtupatie tu kreti ya soda.
Mm.
Bikageuzwa tatokosola bibyo Dala 500, idala 500. Huko huko Ulaya. Manguo ya mtoto sisi tulikuwa tunakamata veste bei ya hizi zetu tunazoea huko za msoko. Na hiyo nguo inategemeana na mwenye anaoa. Ndio anasema mimi kwa kuheshimisha baba yangu mkwe ananioesha kifii chake cha mzuri, nitampatia veste ya $500 na haitakuwa pesa. Anaenda kusoko analeta tu veste ya $500, babake mkwe aishasema na nimero kilato hivyo hivyo. Lakini ukijikutana sasa hivi juu sie tunajua mkibembe, ukioa mke wako manguzi zinatokaka pale, banapanaka nguo ya mamake ya mtoto, banapatiaka babake ya mtoto naye nguo bon, na sehemu zinazidiana kuko fasi banaitaka ingine nguo ile banapatiaka dada yake ya mtoto, banataka mwenda wabo ucha usiule wakati bibi yako alizaliwa iko na mlezi wake yule mwenye alimbeba akabebaka ule ndo anapewa ile nguo ile banataka nguo ile ya kukuza mtoto ile mwenda wabo ucha ndo malikomalisha hiyo haikuwa kukatiwa hata wakipatia zilipendwa vaa.
Mlezi. Sasa kwa sasa ni hatari.
Ah, sasa hivi nani grand super
Hata kama ni Grand Super, Grand Super haizifika, hakuna Grand Super ya $500. Grand Super inaisha mu $200, $250.
si sasa
Mais tunaanza sikia haiko tu kule Ulaya, mais hata huku kwetu tunaanza sikia nguo ya mama, ya mtoto na ya baba vinafika mu 800, vinafika mu $1000.
si ndo vitu vya kukopie. Unajua wakati vita ilikuya, batu bote balikimbia makambi, na kule kumakambi tulienda créer ingine urafiki na bundugu yenye hatukuwa nayo huku, paske mtu alitoka Mboko, mwingine alitoka Nyange, mwingine alitoka
Tuseme ni sisi Kazimia.
tuite Kazimia, mwingine alitoka bon, nilikuwa penda nipate village moya niliweza ku Magembe mpito Akembe ni Lulenge. Tunaenda si wote twakimbia vita, tunaenda kutanana mkambi. Wakati tunaenda kukutanana mkambi, tuna créer bundugu. Sijui kama mko mnanielewa. Tunaenda créer ile bundugu, na ile bundugu yetu tunaenda créer, tunakuwa tunajuliana na hali na tunapartager kuoyana. Sasa kuko mavitu vidogo vidogo wenye tunafanyaka Lulenge, hatufanyaki Nganja. Kuna vitu vidogo vidogo tunafanyaka Mtambala, tufanyaki Tanganyika, lakini hauwezi kubadilisha kuoana. Na huo mavitu vidogo vidogo abuko kule mkuoeshana. Inakuwa wakati tushaoana tunakuwa tuko tunaishi Tanganyika, ukikaribisha wako mkwe hawezi kumpatia kuku mbuzi, lakini Nganja ukikaribisha mkwe wako unampatia kuku. Bo asamani hiyo haiyabadilisha kuoshana. Siki mada yetu leo kwanza ni faso yenye batu biko mu diaspora biko banaoana tofauti na asili yetu ya huku, na hiyo inafikia mpaka kuanza kuharibu wengine wazee vichwa wenye walibaki huku. Ase ye mwana wa sende balo bale Australia tambe ya wema elfu moja na chitano njoka chabele makana matano bamoto nyoka dolari kano dolari mu matano kwanza bechu tu mwana ulya mbebe na wakatala wetu mwana bechu akula bino alteke i akula alteke ni achulia alteke yenyewe iko na dépense kama ya 500 kama ya 400 combien de dollars ndo tala.
Ndo tala.
Na hiyo equipment ya alteke yenyewe utakia kutamka na ekran ndani, sio kuona mkibembe ekran ya television haikuwaki
John Kamlete, sisi tusiende mbali sana kwa sababu tutakuja na mada nyingine ambayo inasema ni kitu gani na kitu gani ambacho kinapaswa kuwekwa kwa mtu ambaye anaolewa katika asili ya Kibembe. Pia tutaita na Bafulero hapa watakia kutuambia, Wamushi nao watatuambia. Bon, mimi nilipenda tuende mu angle ya solution gani inaweza toka juu ile franga iko mingi sana. Watu wanaweza fanya surtout liko diaspora, wanaweza jicomporter hayo na wanaweza pata ile solution hayo juu bako na wana normalité ya mzuri, kila mtu ajisikie kama niko bien, huyu akulalamika, huyu naye akulalamika, kila mtu ajisikie kwamba iko mzuri na wanaheshimisha asili. Kwa sababu ya $25,000 ya $50,000 hata kule kwa wazungu sidhani kama viko bazungu nao wako na mila yao ya kuoana, sidhani kama viko.
bon.
Maintenant Babembe liko diaspora banapaswa jicomporter hayo na unaweza wasaidia nini juu wapate solution, parce que Maintenant ni problème sasa. Ishakuwa déjà dossier, tuko tunasikia même na maujuza mingi, watu wako nalalamika sana. Unaweza kusaidia nini?
Bon, tusaidiane kitu kimoja. Kwanza acha kwanza nishukuru na kuwapa big up sana niwape big up watu wa Marekani huko Kentucky ambako walifanya kikao cha kuhusiana na hii mada. Antuka emo ya Mbondo Kentucky, big up sana. Tunawashukuru sana.
Ndio.
Hao wazee nao wako huko Ulaya. Nao wako na ile besoin mtoto wake aolewe 25,000. Lakini walikala chini hao wazee wakasema hapana, tunajipatisha haya, inaleta haya sana sana.
Sana tu.
Tunaenda wapi? Bazee wenye wiko mu diaspora mko Marekani, acha tuambie kitu kimoja. Tuikae chini, ni kila familia ikae chini irudishe mila na tamaduni ya Kibembe, ipeleke mila yake ku emo ya Mbondo, ndo ba representa yetu ku diaspora. Bale benye biko banagere departement ya mila na tamaduni mwemo ya Mbondo batatusaidia sana kuchoma watu vichwa, kufundisha watu asili. Mjikaze sana mfundishe asili, sababu batu mingi balienda Bulaya, sijui kama nizi kuchanga kabila, lakini sio kuwatukana. Ni kupenda kuonesha kama mama ulikomalia ujombani, tena ujombani wewe ni Mbembe, kisha ukakomalia ujombani Kuwashi, Wafuliru na wengine kabila zingine huko, inaweza kutegemea ulikiana ile tamaduni ya ujombani, uko na utofauti na ule mwenye alikomalia katika asili yetu kabisa. Antuka tujikaze, tuonane na hao wazee watufundishe kwanza asili yetu inasema nini. Tutasaidiana nao hapa hapa kwenye TKTV hao wazee. Katika vipindi vyetu tutasaidiana nao kwa nafundisha watu mila na tamaduni za Kibembe, na katika mila zetu tunaoana aje, tutafundishana nao hapa. Sababu gani? Tusiharibu mila, tusiharibu mila na tujikaze kusogelea wazee. Tuko Ulaya lakini tujikaze kusogelea wazee. Nawaza kila group ya WhatsApp ya Babongwe, Balala, Bashiminji, banakuwa na tuingize hizi mada za kuoana, tujikaze, tupunguze, tusikamate vile kuoana kama vile biashara. Kwanza uko naenda oesha mtoto mwenyewe mwenyewe kufua nguo zake ajui. Hata kama mko Ulaya huko mnafulisha mamashine, lakini kuna kazi zingine za ndani hazilombi mashine. Mashine zilikuja kusaidia akili ya mtu yani pale mtu anapochoka anasema mimi sitakoropa, ndo anatumikisha rubo, lakini kwanza yale kutaniwaka anakoropaka.
Unajua John, labda nilikuwa na kitu ambacho tunaweza tukasaidiana hapa na hiki kitu huwa kinanitatiza. Unajua hili swala la vijana wa kiume wa Kibembe kuanza kuoa pesa nyingi sana, unajua ni kitu ambacho kinawarudisha nyuma sana kimaendeleo. Unakuta kijana anaoa zaidi ya $5,000 kama huku kwetu, maisha yenyewe unayajua, na kijana puke ajiendeleshe inakuwa ni difficile sana makazi za huku kwetu, lakini unakia mkatia bei ya $5000, 8000, $10,000 njoo aende oa nayo. Eske unawaza yule kijana kabisa ataendelea? Labda niulize swali, je, kuna uzuri upi zaidi sana ambao unapatikana katika wasichana wa Ubembe mpaka bei ya wao kuolewa inaendelea kupanda? Labda wewe una idea fulani kuhusiana na uzuri. Chambua kwanza uzuri wa wasichana wa Kibembe, kwa sababu hii inaonyesha kwamba tunarudi nyuma sana kimaendeleo.
Yeah. Acha kwanza tuongelee kidogo kuhusiana na hilo. Ulileta kitu kingine kizuri ambako umekwenda kunikumbusha, ni kitu nilikuwa nimesha sahau.
Ndio.
Eske hivi ndugu zangu, amuoni kama tuna katika wasichana wa Kibembe tunakuwa na idadi kubwa sana ya wasichana kuzalia manyumbani?
Ndio kweli.
Hauoni kama idadi inapanda sana? Eske amuko mnaona kama ni mojawapo ya hizo bei? Sababu kuoa ya Kibembe ingekuwa ni ile kuoa ya Kibembe kabisa. Kwanza Mbembe ni kabila yenye heshima ndio inawaka. So hizo pesa.
Heshima na adabu.
Yani Mbembe kabisa. Mimi sikuona kama Biblia ikia kushajia Kibembe. Juu niona Biblia ilikuya na ima mitindo yenye Kibembe ilikutaniwaka iko tayari. Juu ukisema Biblia wanasema se mwanamke aheshimu mwanaume,
Na mwanaume ampende
Na mwanaume ampende. Ni banaume ndio walikuwa kama wanatoka, sisi familia fulani tunapenda mtoto fulani, na mwanamke anaheshimu.
wa fulani.
Unaona? Na mwanamke anaheshimu kabisa. Na hiyo ilikuwa inatusaidia sisi hizo enzi hizo za mabibi wale wa mamake ya mabibi zetu na wengine huko walipita. Waliolewa hivyo na wakujua kuzalia nyumbani kwao ni kitu gani.
Gani? Asante sana John, na kushukuru sana kwa siku ya leo katika kipindi hichi cha asili na tamaduni. Mimi naamini kwamba umeshatoa neno kubwa na neno zuri la kusema kwamba suluhisho kubwa huko diaspora wakae chini katika ile departema ya asili na tamaduni, wafundishe watu asili ya kuoana. Haiko ile ma $25,000.
Ndio, haiko $25,000 na wasishie tu kufundishana na watu warudilie asili.
Na kuna asili.
Wabembe warudilie asili yao.
Kwa mwisho John, utuambie kidogo, kuna kitu uliacha hapo ambacho nilikuuliza kuhusiana na uzuri wa wadada wa Kibembe mpaka waolewe hizo pesa.
Ya uzuri wa wadada wa Kibembe, uzuri ni huo nilikwambia. Dada wa Kibembe ni mwanamke mwenye anajua kuheshimu mume wake. Sasa unajua kama ukipewa sifa isikupe kiburi.
Yaani uzuri wao ni heshima tu.
Heshima.
Uzuri wa sura na mwili na mambo mengine umbo.
Hiyo vingine vinategemea na mwanaume hivyo. Hiyo vingine vinategemea na mwanaume mwenye anapenda. Lakini kwanza tunaongelea asili. Tunaongelea asili.
Ngoja, kuna komenti moja ambayo niliona kwamba eti ambao wanaongoza kwa ufupi ni wadada wa Kibembe.
Au hapana.
Ilikuwa katika publication ambayo niliona kwa Facebook ambao wanaongoza kwa ufupi na wadada wa Kibembe. Sasa hapo ndio inanichachua zaidi sana. Inakuwaje watu ambao wanaongoza kwa ufupi wanaelewa?
Hizo ni gumzo mtandaoni tu hizo.
Asante sana pia mtazamaji wa Tukutane TV, na sema kwamba asante kabisa kwa kuweza kupoteza dakika chache kwa kuweza kutufuata. Huu ni mwanzo tu wa asili na tamaduni, na swala ambalo limeshakuja kwa ubaya zaidi ni lazima lipate mambo mazuri na maneno mazuri la kuliweka sawa. Na imani kwamba popote mlipo ambapo mnatufuata, na imani kwamba umechukua kitu fulani, kwamba popote mlipo Wabembe kwa asili na tamaduni, muikae chini mfundishe watu asili, kama vile mwenzangu John alivyotoka kuongea. Mfundishe watu asili na tamaduni, muwaonyeshe Mbembe anaolewaje. Sio hizo pesa nyingi, pesa zinakuwa nyingi sana. John, tutakurudia wakati mwingine kuhusiana hata na viwanja huko kwetu, parceli ziko bei sana, kifasi zingine zote. Baraka parceli iko bei, unaweza toka na parceli, unaweza uzisha parceli Baraka na unaenda Kalemie, unaenda uza parceli mbili, unaenda Lubumbashi, angalia sasa Baraka na Kalemie pia inaendelea, swali unalo. Hiyo nalo tutarudia upande mwingine. Endelea kufuata matangazo yetu, tunakupenda sana, tunakujali. Labda John atakuwa na neno fupi tu kwa mwisho la kuweza kumaliza ibada. Tunamaliza.
Ya, mimi kwa maneno yangu machache ya mwisho ni kupenda kuambia watu kwamba katika kuiga kuna mambo mawili.
Ndio.
Ukiiga vitu vizuri, ni wewe ndio unanufaika. Na ukiiga vitu vibaya, basi wewe si umerafikiana na mvuta bangi na amekufundisha wewe kuvuta bangi, familia inakuona kama mtu wa ovyo.
Unaharibu. Ndio. Ndio.
Ya, kwa kumaliza, wandugu watazamaji wa TKTV, TKTV tunaongeza services zetu hapa za kuendelea kuimarisha kipato au tuseme vipato vidogo vidogo vya watu kunyumbani. Usisite kutumia ndugu yako pesa eti watakukata pesa nyingi kwenye Western Union, watakukata pesa nyingi nani M-Pesa.
Ndio.
Pia Cash App, TKTV tunatumikisha Cash App. Unatuma pesa Ulaya kwenda Ulaya, malipo ni bei ndogo, na ukijisikia hata kutuma pesa kwenye mitandao, sababu watu wengi wako Ulaya wanataka siri sana. Ukitaka hata kumtumia ndugu yako pesa, alikuwa amelazwa, alikuwa na matatizo fulani, Pia hata M-Pesa tunatumikisha, Airtel Money tunatumikisha, hata Western Union tutakusaidia hivyo hivyo, usiogope. TKTV tunataka ufikie familia yako, usijitenge na familia yako kisa eti kwamba uko Ulaya, uko Marekani, kuwapata ni shida. Hata ulikuwa unatafuta ndugu zako ambao ulikuwa hauwapati kabisa, njoo TKTV tutakusaidia kutafutana nao. Asanteni.
Asante sana mpendwa mtazamaji, ni hapa tumefika mwisho wa kipindi hichi cha Asili na Tamaduni. Niite Juma J Juma Masuku, kwa nyuma kamera ni Pepe Wilonja. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Tukutane TV, unapata vitu vizuri kama na hivi, kulike na kucomment, hususan tuachie comment yako hapo chini, na wewe unaweza ukawasaidia nini watu ambao wako kwa diaspora kwa mambo ya kuoana. Asante.